Kuweka mic pale mbele. Mic. Sauti ya Taifa live.
Chama
Kupitia
kikubwa
Naona ziko chini sana.
miongoni mwa wanachama wa TFF,
kule cha.
ingawa kuna ugomvi kidogo. Dodoma wanadai wao ndio kubwa zaidi, lakini uzoefu unatuonyesha Dar es Salaam ndio wakubwa zaidi. Viongozi wa DRFA, viongozi wa vyama vya mpira wilaya zetu za Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee, soka liendelee. Nina mwakilisha makamu wa rais, makamu wa kwanza wa rais wa TFF ambaye ndio alikuwa awe mgeni rasmi kwenye mkutano huu, na nitafanya hivyo, nitaufungua mkutano kama alivyonielekeza, na naomba nitoe salamu zake kwanza kabla hatujasema neno la ufunguzi. Vice, najua anazungumza kama shirikisho. DRFA imetubeba sana, imetubeba sana sana kwenye eneo ambalo FIFA wanatuangalia kwa jicho kali, jicho la karibu, soka la vijana. Tunaamini imepambana sana mpaka kufanikisha mashindano ya under 17 kwa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Ninyi ni kioo kwenye programu hii na nyingine zote hapa nchini. Lakini pia shirikisho linawapongeza kwa kuzingatia katiba yenu. Hakuna ugumu sana mwezi Disemba hii kusema tuna mambo mengi, watu wameenda likizo, wamefanyaje, kwa mkutano wetu tutaufanya baadaye. Wala si vigumu kutamka hivyo. Lakini ninyi wenzetu wa Dar es Salaam mmeweka mambo yote magumu magumu yale mwezi Disemba pembeni kufanikisha mkutano huu muhimu sana. Hongereni sana. Dogo na Mtwara. Lakini hii inaleta sura kwamba mikoa sasa inazingatia katiba. Kwa hiyo kama soka la vijana, soka la wanawake, kuwa na timu nyingi za Premier League, watakuwa wanaiga vile vile na kazi nzuri mnayofanya katika kuimplement your constitution. Na sisi tunawapongeza sana. Tunaamini kikao hichi hakitakuwa kirefu, kwa sababu sasa ndio umekuwa utamaduni wa vikao vya mpira. Mzee wetu Mzee unachukua 2 days plus 1 night, haujaisha. FIFA wakatutizama wakasema, nyinyi mnafanyaje huko? Wakasema mfano wa mkutano bora ni huu hapa. Wana wa mkutano umekwisha. Sasa hilo na kamati husika, lakini pia dhamira ya kuzungumza jambo la mpira. Ukiwa na dhamira ya kuzungumza jambo la mpira plus others, utakuwa unaharibu. Lakini kusema mimi nataka kutengeneza mpira tu, basi ukisimamia kwenye jambo lako vikao hivi vinakuwa sio virefu virefu sana. Na kwa hiyo naamini pia na kikao hichi hakitakuwa kirefu sana. Bali shirikisho linasisitiza, tumetuma katiba ya mfano kwa vyama vyote vya mpira wa miguu vya mikoa ambao ndio wanachama wetu. Kuna mambo wala hayahitaji kusisitizwa sana, yako wazi. Kuna mambo ya kusisitiza lazima tuyafanye tena ndani ya muda mfupi iwezekanavyo, kama lilivyosisitizwa shirikisho lenu na FIFA kuhusu nyadhifa mbalimbali na ukubwa wa Excom. Shirikisho linasisitiza, hakikisheni mwenyekiti, ndani ya muda mfupi mnakuwa na katibu wa kuajiriwa. Masuala ya viongozi wawili ambao wako itipaa, katibu kachaguliwa, mwenyekiti kachaguliwa, hayatakiwi kusikika tena kwenye seko za mpira. Lakini FIFA wenyewe wanasisitiza ili tuwe na utawala bora kwenye vyama vyetu, basi lazima kuwe na segregation kati ya leadership na secretariat. Secretariat ina mkuu wake, inapokea maagizo na maelekezo kutoka kwa kamati ya utendaji kupitia president au mwenyekiti. Kwa hiyo ili secretariat iweze kuundwa, basi inabidi apatikane mapema iwezekanavyo katibu wa kuajiriwa. Kwa Dar es Salaam hili sio zito, kwa sababu majukumu ya katibu katika mkoa wa Dar es Salaam yametekelezwa vizuri zaidi kama inavyotekelezwa kwenye TFF yenyewe, lakini kwa upande wa mikoa Dar es Salaam ilikuwa inaongoza kwa kuwa na utaratibu mzuri kuhusu secretariat ya chama ya DRFA. Na la mwisho ambalo ningeomba kusisitiza ili mkutano uendelee ni mpira wa wanawake. Sifika mahala mpaka tukabatizwa tukawa tukija kwenye shughuli ya mpira wa miguu na sisi ni wanawake. So when it comes to women football, ngoja tujibadilishe na sisi tuwe hivyo hivyo, wala hatukuwa permanently wanawake, lakini wakati ule wa mpira wa wanawake na sisi tujibadilishe wawe wanawake wenzetu, msitubague. Tulisukume soka la wanawake lipige hatua inayotarajiwa kupigwa kwenye mpira. Lakini kwa bahati kwa Dar es Salaam mnaongoza kwa kuwa na timu zenye nguvu. Ingawa sasa Fountain Gate anawanyemelea kwa karibu sana. Kwa hiyo mfanye juhudi kubwa za kumweka mbali, muendelee kubaki kuwa mfano. Soka la wanawake, soka la vijana ndio kiini cha mpira wetu hapa nchini, na kwa sasa tunaweza kusema ndio kiini cha mpira wenyewe duniani. Kwenye vijana ndio tunafika kwenye World Cup tukiwa tuko sawa sawa. Hali kadhalika wanawake ni njia nyingine nyepesi sana ya kupeperusha bendera ya nchi yenu kwenye anga za kimataifa kama tulivyofanya Tanzania. Baada ya maneno haya matatu ya msisitizo, naomba mniruhusu nitamke kikao chetu, mkutano mkuu wetu wa mwaka Umefunguliwa rasmi.